Habari mpishi, karibu sana kwenye chaneli yangu. Natumaini umekuwa na wakati mzuri sana. Leo tunakutana tena jikoni na tunaenda kupika pishi la chapati. Chapati hizi ni rahisi sana kupika na hazina mahitaji mengi. Basi bila kupoteza wakati, tuende moja kwa moja na tuone mahitaji. Hapa leo mimi nitatumia unga wa ngano vikombe 4. Hakikisha unachekecha unga wako vizuri, sababu watu wengi ni wavivu wa kuchekecha unga, lakini unga una maana ya kuchekechwa. Na ukishamaliza kama hivyo, basi utaenda kuongeza chumvi. Mimi nimetumia kijiko kimoja cha chai hivi pamoja na sukari kijiko kimoja cha chakula. Ila unaweza ukatumia chumvi ama sukari kulingana na mapendeleo yako ama mapendekezo yako, haina shida kabisa. Na baada ya hapo basi utaenda kuongeza mafuta. Mimi jumla nimetumia mafuta vijiko 3, lakini unaweza ukatumia chini ya hapo ama unaweza ukatumia zaidi kama utapenda, lakini usizidishe mafuta, chapati zako zitaharibika. Kwa kama hivyo unavyoona, kisha kuweka mafuta yako, utaenda uchanganye unga wako vizuri kuhakikisha mafuta yamechanganyika na unga, na unga wako umebaki mlaini bila mafuta yaliyoganda pamoja na unga. Unga uwe mlaini kabisa, hii itasaidia chapati zako kuwa laini. Baada ya hapo utaongeza maji. Maji tumia yoyote. Kuna watu wanapenda kutumia maji ya moto kwa chapati, kuna wengine ya kawaida, kuna wengine ya baridi. Maamuzi ni yako, au ya vuguvugu pia maamuzi ni yako. Ila mimi nimetumia maji ya kawaida tu hapa kwenye chapati zangu. Utachanganya unga wako vizuri, yani utaukanda unga wako vizuri. Nimetumia kama maji kikombe kimoja na nusu hivi, ila unaweza kutumia zaidi kulingana na unga wako. Ulaini wa unga wako ama ulaini wa donge lako ndo ulaini wa chapati zako. Kwa hakikisha donge lako ni laini kama hivyo unavyoona. Na ukishamaliza kulikanda, na pia usikande muda mrefu sana, kanda kawaida tu. Ukishamaliza basi utafunika unga wako na kuacha upumzike kwa muda kulingana na muda ulionao wewe. Kama utaacha nusu saa, kama utaacha lisali moja, masaa mawili, masaa matano, siku nzima mpaka jioni, yani ni wewe tu. Na mimi nimeacha kama lisali moja hivi, na unga wangu unafanana kama hivyo. Na hii hatua ni ya muhimu sana, usiharakishe kupika chapati zako, chapati zinapikwa taratibu. Na kama hivyo unavyoona basi unga wetu umelainika vizuri. Hatua inayofuata hapa ni kwenda kukata madonge. Madonge utakata kulingana na unavyopenda wewe. Kama unapenda chapati nyingi zaidi basi utakata madonge madogo madogo. Kama unapenda chapati kubwa zaidi basi utakata madonge makubwa zaidi. Inategemea na wewe. Ila mimi leo nimekata madonge 7. Unaweza kukata madonge 6 ama unaweza kukata madonge hata mara mbili ya hayo kulingana na saizi unayoitafuta. Na utaweka madonge yako kwenye bakuli kama hivyo ama kwenye chombo chako na utafunika huku ukiendelea kusukuma kama hivyo inavyoonekana. Hatua hii unasukuma kawaida ama kulingana na uwezo wako, sio lazima itoke duara sana. Sukuma kawaida tu na kisha utaenda kupaka mafuta kama hivyo inavyoonekana. Usipake mafuta mengi sana, paka mafuta ya kawaida na kisha utaenda kukunja chapati yako kama hivyo inavyoonekana. Hapa kwenye kukunja kila mtu ana style yake, kila mtu ana design yake. Kwa hiyo utakunja kulingana na unavyotaka wewe, ila mimi napenda kukunja kama hivi unavyoona. Sipendi chapati iwe na mikunjo mingi sana. Kwa hiyo kama hivyo unavyoona basi utaendelea kukunja chapati zako zote mpaka utakapomaliza, na ukimaliza basi chapati zako zitakuwa zinafanana kama hivyo ama kulingana na jinsi utakavyokuwa umekunja wewe. Na baada ya hapo basi utaziacha chapati zako, yani utazifunika na kuziacha, yani utaacha unga wako uweze kupumzika kwa muda kiasi. Hapa unaweza kutumia nusu saa, ama unaweza kutumia dakika 10, ama unaweza kutumia dakika 15, 20, maamuzi ni yako kulingana na muda ulionao wewe. Na hakikisha umefunika chapati zako vizuri ili zisipitishe hewa, sababu zikipitisha hewa basi unga utakauka. Na kama hivyo unavyoona basi ni baada ya kama dakika 20 hivi chapati zetu, yani unga wetu upo tayari kabisa. Hapa hatua hii unaweza kusukuma na kuendelea na pishi lako. Hakikisha unaacha chapati zako zinaweza kupumzika vizuri ili ziweze kuwa laini, na kama hivyo unavyoona zikipumzika kwa muda wa kutosha basi hata kusukuma itakuwa rahisi. Watu wengi wanashindwa kusukuma chapati kwa sababu unga unakuwa bado haujalainika vizuri, kwa chapati inakuwa ni ngumu, unashangaa tu chapati zinakuwa na kona kona nyingi na mambo kama hayo. Lakini ukiacha unga wako ukapumzika kama hivyo unavyoona basi kusukuma inakuwa ni rahisi sana. Na kama hivyo unavyoona basi utasukuma chapati zako, na kama utapenda kuchoma mbili mbili au moja moja inategemea na wewe. Lakini unapoenda kuchoma basi hakikisha chuma chako kimepata moto vizuri, na utaweka chapati yako na utaiacha iweze kuiva kwa, yani iweze kama kubabuka, kubadilika rangi upande mmoja na upande mwingine pia, na kisha utaenda kuweka mafuta. Usiweke mafuta mengi sana, ama unaweza ukaweka mafuta kulingana na mahitaji yako.
Hakikisha unakuwa unaigeuza chapati yako mara kwa mara ili iweze kuiva vizuri pande zote, ama kila kona iweze kuiva vizuri. Na utaweka mafuta upande mwingine kama hivyo inavyoonekana, na utaendelea kuchoma na chapati yako itakuwa tayari kabisa kama hivyo unavyoona. Tumia tishu ama sponge, hii itakusaidia kuondoa mafuta ya ziada kwenye chapati yako, na chapati yako itakuwa tamu na laini kama hivyo unavyoona. Kama unapenda pishi hili usisahau kulike, lakini pia kucomment kama una swali, na usisahau kushare na ndugu jamaa na marafiki, na kukumbusha kulike.